Haya, Pastor Deogratias, bwana, kwenye social media zote nimekutana na wanawake wengi, labda nikupe hii feedback. Wanawake wengi wanakubaliana na lile wazo lako kwamba ukimsaidia mwanaume alafu akasimama, baadaye anakuja anakuacha. Na wengine wakanicheka kidogo pale kwa sababu kuna reaction fulani hivi niliitoa.
Mimi sikujua maana yake.
Nilicheka. Ila swali sasa, kwa hiyo wanawake kuna mtu aliuliza, kwa hiyo tusisaidie wanaume?
Yeah. Well,
Tuwe wachoyo?
wasaidie, na niombe niweke sawa kabisa kwa wanawake kwamba wanawake unajua waliumbwa kuwa wasaidizi. Lakini ninafikiri tatizo kubwa ni kwamba wanawake huwa hawajui uko na mwanaume wa namna gani na unapaswa kumsaidia nini wakati huo ambapo umekutana naye. Jukumu kubwa sana la mwanamke sio kumsaidia mwanaume kupata unafuu wa changamoto anazozipitia. Na jukumu kubwa la mwanamke sio kujaribu kutatua au kujibu maswali ambayo mwanaume anajiuliza. Jukumu kubwa la mwanamke ni kuhakikisha kwamba mwanaume ameshajipata kwenye laini yake ya dreams na vision. Wewe unapaswa usupport vision. Msaada wa wanawake unapaswa kwenye kusupport, kusaidia vision, sio kumsaidia mwanaume ambaye amepoteana, hajui afanyaje. Tafasiri inawezekana ikawa ni moja, lakini mwitikio wake unakuwa tofauti. Kwa mfano, mimi tayari ninaelewa channel ya maisha yangu na wapi ninakwenda. Nikikaa na mke wangu, anaweza akaona, naweza nikamuelezea ya kwamba maisha yangu nayapeleka kule. Kwa hiyo mke wangu kunisaidia mimi hata financially yuko salama zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mimi tayari nina full control ya maisha yangu. Lakini unapokutana na mwanamke ambaye financially hajui nini cha kufanya, kwa habari ya maisha yake kwenye career hajui nini cha kufanya, yani yuko ndo anataka mtu amnyanyue kutoka kwenye shimo ili kwamba angalau apate kuona dunia inaendaje. Huyo mwanaume akipata line ya vision yake na dreams zake na uelekeo wake, wewe utakosa thamani kwake, kwa sababu sasa ameshajipata na anataka kuwa na ile full control ya maisha yake, na wewe sio aina ya mtu ambaye anaweza kukucontrol. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikutana naye akiwa kwenye uchafu, unamjua ujinga wake, unajua madhaifu yake, na unaweza ukampiga naye wakati wowote. Alafu wanawake ni wazuri sana wa kutumia silaha za siri ambazo anazifahamu kuhusu mtu. Kwa hiyo mwanaume anapoteza ile hali ya kuwa na ujasiri wa kuwa na wewe na kujiona mwanaume, kwa sababu kuna siri ambazo kimsingi zilipaswa ziwe za kwake peke yake. Kwa ukikutana na mwanaume ambaye bado anajitafuta, hajaelewa direction ya maisha yake, usitoe pesa yako, usitoe mtaji, usimpangishie nyumba, kwa sababu kwa kufanya hivyo unamfanya maisha yake yanakuwa marahisi, wakati zile changamoto ungemwacha kwenye ile shida, ndo akili yake ingefanya kazi mara 10 zaidi ili ajipambanue na afeel kwamba nao mimi ni mwanaume na nilicho nacho ni cha kwangu, sikupewa na mke wangu. Kwa lazima uelewe una mwanaume wa namna gani na unamsaidia kwenye eneo gani. Kuna wakati toa mikono yako, mwache apambane na maumivu yake.
Oh.
Nilisema wakati fulani, marufuku kumuonea mwanaume huruma. Ukimwonea huruma unamharibu.
Kiadade.
Na hapa sio mwanaume tu, hata mtoto wa kiume. Ukimlea mtoto wa kiume kwa kumuonea huruma, umedestroy maisha yake. You are not supposed to feel sympathy. Hutakiwi kumuonea huruma. Push him to the limit. Mwache apambane na hofu zake, apambane na changamoto zake, apambane na maumivu yake. Let him be, ili kwamba ule ushindi anaoupata aseme yes, I made it, I'm a man. Sasa hiyo wanawake siku hizi, kwa sababu mmekuwa na uwezo mkubwa, mnatusaidia kwa huruma zenu. Matokeo yake tukipata strength na stability, nasema wai, huwezi kuwa mke wangu wewe. Unajua mambo yangu mengi sana ya ajabu.
Kwa hiyo kumbe inategemea na aina ya mwanaume. Basi sisi tumesaidiaga vimeo basi.
Exactly. Now you are talking. Mnasaidia vimeo. Na ni kwa nini mnasaidia vimeo?
Vimeo.
Kwa sababu wanawake wengi siku hizi wana mashaka ya kuwa na wanaume ambao wako strong. Na hilo ndio tatizo lingine tulilonalo. Kadiri wanawake wanavyozidi kuwa na stamina ya kiuchumi na kifikra, wanaanza kuogopa kutawalika.
Kwa hiyo wanakimbilia kwa wanaume wenye uwezo mdogo na wadhaifu, wakiamini watawaempower wale wanaume na kuwafaa kuwa wanaume wa maisha yao. Matokeo yake wanashindwa kuelewa kwa nini mwanaume akiwa empowered anakugeuka. Ni kwa sababu naturally mwanaume hakupewa kuwa empowered na mwanamke. Mwanaume alitakiwa kujiempower mwenyewe au awe empowered na Mungu au na wazazi wake, sio wewe.
Si mimi, mtubaki.
Yani hiyo ni biblically wrong. Si unaona hata Biblia inasema kichwa cha mwanaume ni Kristo, kichwa cha mwanaume ni mwanamke, kichwa cha mwanamke ni mwanaume, right?
Yes.
Kwa hiyo ni bora umwache mwanaume apambane na Mungu wake, wewe matatizo yake mwachie, usiyasolve yale matatizo.